Ni kuna ukweli wote kwamba ulipata mkataba mnono sana na kampuni kutoka nje?
Ukweli ni kwamba kuna jamaa wanaitwa NMB, sio NDB. NDB ni taasisi kubwa sana Marekani.
Okay.
Na okay.
Inarusha movie lakini hatukupata mkataba.
Ah,
Okay.
Walirusha movie bila ya ridhaa yetu.
okay.
Walichukua ile kazi wakairushaga tu.
Okay.
Kwa hiyo tulijaribu kufuatilia, hakuna chochote tulichopata.
Ah,
Du.
Kwa hiyo iliishia tu hivyo.
yaani ulifuatiliaje?
Tulijaribu kucheki baadhi ya watu, jamani wafuateni ofisini kwao na nini. So unajua watu ambao wako Marekani wako busy sana.
Uh,
Mtu aanze kutoka aache mambo yake afuatilie, hata akiwa hajaenda atakwambia nimeenda.
Cheki hata wakazi
Okay.
Kwa hiyo tukaona basi tutulie.
she. Eh.
Yeah, lakini mpaka leo ipo kule na hatuna chochote tulichokipata.
Ah.
Hamjawahi kuomba upande wa, is it BASATA au bodi ya filamu?
Mm.
Bodi ya filamu eh?
Bodi ya filamu.
Mm.
Sasa kwa kipindi hicho unajua ndo nifanye ile interview ya nini na nini na nilikuwa sipelekaji kazi kusajiliwa. Kwa hiyo nilikamatwa pia unajua baada ya ile interview.
Okay.
Ah,
Nikamatwa, nikaenda na nili nikalala pale utuo vizuri tu.
Central?
Central.
No.
Nikaja nikatoka na nini. Lakini ilikuwa ni katika kutuweka sawa, kutuelimisha kwa sababu pia ni haki yetu kulipa kodi. Sasa ukiwa upeleki kazi zako pale, hiyo taasisi ya bodi ya filamu haiwezi kukua. Kwa walikuwa na haki hiyo pia.
mm,
Mm.
Walikushtaki wao.
Yeah?
Walikushtaki wao.
Niliitwa nipeleke kazi zamani hizo, lakini sasa walikuwa hawanizingatii. Sasa ni sikwenda na pia wao hawakunizingatia. Nilipokuja hapa kufanya ile interview kwamba nina bilioni, wakaona hey, kama una mabilioni na uleti kusajili kazi.
Bwana we.
Wewe bwana, hebu kalale ndani kwanza.
Ah.
Ah, ulikaa ndani siku ngapi?
Kama mbili hivi nadhani zaidi.
Ah, na wajela jela kule ndani.
Kama mbili. Tulikaa kule lakini life ilikuwa fresh tu.
Hawajakuzingua?
Jezi alikuwa ni shabiki wengi. So unajua hizi kazi zinatazamwa sana Uswahilini.
Sure.
Ah,
Zinatazamwa sana Uswahilini. Kwa hiyo sasa hata washikaji waliokaa mule wote walikuwa ni mafriend ambao hata hawakunijua, walinijua kupitia wanaonijua.
Mm.
Huyu
okay.
Mm.
msanii anaitwa Vevo.
Eh,
Mm.
Mi natamani kujua, unajua kama ulikamatwa ukawekwa ndani kwa sababu ulienda, ulikuwa kama kichwa ngumu fulani, usikii unaambiwa leta kazi ulete, si ndio?
mto chupa huo, eh?
Aya, kuna hii kesi imetokea, wao wameplay part gani? Au wewe mwenyewe ndio kuenda kuambia wazee bana, kuna chupa langu limechezwa mbele.
Liko kwenye mtandao.
Kiukweli bodi ya filamu inatusaidia sana.
Eh. Mm.
So kwa sasa hivi mimi sikuwahi kufika bungeni, nimefika bungeni kwa sababu ya bodi ya filamu.
Mm.
Nimekutana na viongozi wakubwa na wakawa na mawaziri kupitia bodi ya filamu. Baada tu ya huko kukamatwa ndo tukawa marafiki sasa zaidi ya
Du.
Mm.
mwanzo, sio unaelewa?
Uh.
Tulikuwa tunatafuta hizo wakati tunatafuta visa za kwenda Ulaya, tumepata kupitia bodi ya filamu.
Mm.
Kwa ikawa ni yani ikawa yale maumivu yakaleta faraja sasa, unaona?
Mm. Inakuwa rahisi ukishajisajili kule.
Mm.
Kwa hiyo hatukuwafuata kueleza kuhusu hili, lakini
Mm.
Mm.
nadhani kama tutawaeleza, sababu tulishalipuuzia pia, na ilikuwa ndo kipindi hicho tumekamatwa, kwa hiyo unajua unakuwa na hasira fulani.
Oya, lile dusko lako ujue.
Eh.
Dusko, unajua ile hiyo hela itakuwa ni ndefu mwanangu.
Yeah.
Sure.
Trust me man. Dr. Kiago najua anasikiliza.
Yeah.
Ah.
Au kama asikizi vijana wake ama hao wanahusika pia, unaweza wakaisimamia hii kesi.
Ah.
Fresh kabisa.
Mm.